Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kwa Faisal arudi kwa wanayanga awaombe msamaha na arudi tena kikosini.
Ligi kuu hata wasipochukua ubingwa itabidi wajitahidi kushinda mechi zao zote ambazo zimesalia, kwa sababu Simba wamekuwa na mwendelezo mzuri sana pamoja na kutolewa juzi, lakini performance yao imekuwa inaimarika siku hadi siku, wanacheza vizuri sana.
Arudi tu kikosini. Yanga hatuna uroho, tunampokea kama mwana mpotevu. Mchango aliyoutoa bado Mwenyezi Mungu alikuwa na mategemeo naye kwamba sasa kutoka hapa nitakuweka hapa, lakini kawai kabla ya muda.
Robertinho tayari ni kama amejipata, anajua timu yake itacheza jinsi gani, wako na disiplini kubwa sana kwenye kujilinda.
Ameondoka kabla ya muda wake. Unadhani muda wake sasa hivi ulikuwa ni muda gani?
Muda wake sahihi siwezi kujua kwamba ulikuwa ni muda gani.
Kwa hiyo kitu kikubwa sana ni kumaliza vizuri msimu ili waweze kutengeneza morali kwa mashabiki, lakini pia watengeneze morali kwa wachezaji na mvuto kwa wachezaji ambao watakuwa
Angeendelea kuvumilia mpaka kumaliza mkataba wake, ndipo angeona matokeo mazuri zaidi.
Unamshauri nini sasa?
wakiwasajili mwishoni mwa msimu.
Ninachomshauri hapo alipo ni kukiri tu, unarudi, mimi ni mwana mpotevu, naomba kurudi nyumbani.
Nadhani watakuwa wanaangalia sana huku kwenye FA kwa sababu ni aibu Simba kumaliza msimu pasipokuwa na kombe lolote. Kwa hiyo huku kwenye FA watakuwa wanataka kufa na mtu ya kwamba wanaamua yao iko pale, yani ndio sehemu pekee
Kwa Faisal arudi kwa wanayanga awaombe msamaha na arudi tena kikosini.
Arudi tu kikosini.
ambayo ina kama unafuu wa kutwaa ubingwa.
Yanga hatuna uroho, tunampokea kama mwana mpotevu.
Huku kwenye ligi kuu bado wanaweza kumpita Yanga kama Yanga atajirusha point, si
Unawaambia nini uongozi wa Yanga sasa?
Uongozi wa Yanga anawaambia kwamba waendelee na wembe huo huo.
ndio? Lakini huku kwenye FA ndio sehemu ambapo unaona kabisa wana nafasi ya wazi. Hata kwenye ligi kuu unajua performance ya Yanga jinsi ilivyo, na sasa hivi wamezidiwa pointi nadhani 5, Yanga kawapita Simba.
Uongozi wa Yanga ni imara na mashabiki ni imara na wachezaji ni imara na sisi wazee ni imara.
Kwa hiyo unaona nafasi pekee ya Simba kuweza kunyanyua kwapa msimu huu
Ala, wazee wa Yanga mko imara kweli kweli.
Tuko imara kweli kweli.
ni huku kwenye FA, na ndio sehemu ambapo nadhani watakuwa wanapambana sana.
Na kuona una nguvu zako zote umefika uwanja wa Benjamin Mkapa kuishuhudia chama lako Yanga.
Lakini hata kwenye ligi kuu inabidi waweke nguvu kuweza
Ni sasa.
Unaishabikia Yanga kwa muda gani mpaka sasa?
kumaliza vizuri msimu.
Kwa muda mpaka sasa hivi naingia mwaka wa 49.
Ndio wanacheza vizuri sana Simba. Kusini, maana mlikuwa mna kibarua hapa dhidi ya Namungo FC.
Mzee, miaka 49 unaishabikia Yanga?
Naishabikia Yanga, naikubali.
Ina maana kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea ndani ya klabu ya Yanga kwa muda mrefu sana unavijua na umeviona.
Kuwepo kwa matokeo kushuka na kupanda, kushuka na kupanda au kushuka ni sawa na hali ya hewa katika mzunguko wa dunia. Hayo ni maisha ya kikawaida kwa wanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu unapofika wakati wake sasa anasema hapa mlipofikia sasa ngoja niwanyanyue msonge mbele.
Na mmeondoka mkiwa na tahadhari gani? Mnaenda kukutana na Namungo FC ambao na wao tunajua ukali wao wanapokuwa nyumbani.
Okay, mzee, nataka uniambie wapinzani wenu au watani wenu Simba wameondolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wewe hili unalichukuliaje?
Kwanza nashukuru sana Simba kwa kazi walioifanya kule Morocco. Walifanya kazi kubwa mpaka mashabiki ilifika mahala wakanywea kushangilia, wakawa kimya. Simba amefanya kazi ambayo mimi namsifia kwamba amekufa kama mwanaume. Maana kuingia kwenye matuta ni jambo la kawaida, isipokuwa tu kocha hakuweza kuangalia kwamba wakati kipa anatoa nafasi kwamba mapigo ya penalti mimi siwezi, ndio pale kocha alipopotea.
Wewe unadhani goalkeeper wa Simba angebadilishwa ili aingizwe kocha mwingine?
Mzoefu wa penalti.
Lakini Manula hakuwepo, ndo mzoefu wa penalti.
Kutokuwepo Manula, alikuwepo mwingine msaidizi wake. Alikuwepo mwingine msaidizi wake. Siwezi kusema Simba wamefanya kazi ya hapana, wamepambana kwa kadiri iliyowezekana ndani ya uwanja.
Sasa nyie wananchi ndio mmebaki katika mashindano ya Afrika.
Na morali za wachezaji ziko namna gani hasa baada ya kupoteza katika mechi ya kimataifa?
Sasa kama wananchi ndio tumebaki katika mashindano ya Afrika, sasa lazima ile nembo ya Afrika tuitimize kama kawaida.
Unakwenda kuonesha ni jinsi gani mpira unachezwa.
Ni kwenda kuonyesha jinsi gani mpira unavyocheza, kampa, kampa tena, kaweka. Anawaambia amka, amka, ushindi unakuja, amka, amka wana, ushindi unakuja. Wa
Mayele huyo.
Mayele huyo.
Nakuona sasa upo na shabiki wa Simba, unamwambiaje sasa?
Nasema hivi, kazi aliyoifanya mnyama kule Morocco alionyesha uwezo wa ndani ya uwanja. Masuala ya matuta ni uwezo wa wapigaji, ila kocha tu alikosea kutokumbadilisha golikipa. Pale ndipo tulipofikia mahala kwamba Simba karudi nyuma kwa, lakini wamefanya kazi kama wakata soka.
Kuelekea mchezo wa leo unamwambiaje sasa ndugu yako amekuja amevalia uzi wa Simba?
Namwambia karibu, kwa sababu maana ya watani wa jadi sio watani wa muda, ni watani wa jadi.
Najua wana Simba huko wanawasubiri kwa hamu kubwa sana.
Kwa hiyo mila zote za utaratibu wa Simba na Yanga unajulikana.
Unawaambia nini? Wanatamani pengine kuiona timu yao.
Amekuja kusupport.
Amekuja kutusapoti. Huu ni mchezo mtamu na ni mchezo wa kuburudisha na kuwapa Watanzania tumaini ya kwamba Yanga anakwenda nusu fainali.
Halo, semaji.
Kwa mara ya kwanza Yanga leo kama ikitokea akashinda anakwenda katika hatua ya nusu fainali.
Semaji mtandao.
Ni zipi hisia zako wewe mzee?
Semaji bwana ametujalia kile ambacho kinaendelea.
Hisia ni uimara wa kikosi, uimara benchi la ufundi, uimara wa uongozi, uimara wa wanachama, uimara wa mashabiki.
Simu iko safarini. Iko safarini. Nadhani hata nani Hassan alikuwa anasema alimtafuta kwa muda fulani kawa mawasiliano yamekatika. Lakini bwana.
Nini viongozi wa Yanga kwa hichi ambacho wanawafanyia mashabiki zao?
Uongozi wa Yanga unalenga malengo maalum kuwaburudisha ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, umejengwa ili kuwapa burudani wa Tanzania.
Na wananchi ndo wa Tanzania wenyewe ndo Dar es Salaam Young Africans.
Ndio yenyewe hiyo original.
Vipi sasa unauzungumzaje mchezo wa leo? Utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo wa leo ni mchezo wa nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe, weka wa.
Tayari una mtaji wa magoli mawili uliofunga ugenini.
Hii hatuwezi kuingia na tumaini la mtaji wa magoli mawili. Unapoingia na tumaini la mtaji wa magoli mawili unatengeneza uzembe. Hivyo adui anapata nafasi ya kukushambulia. Wembe ni ule ule, kichapo ni kile kile, mwendo ni mwendo kama wa farasi.
Unaingia na kikosi cha namna gani siku ya leo?
Kikosi jinsi kilivyo, kama kilivyokuwa kule kule, ndivyo hivyo jinsi kilivyo. Lakini lingine, hiyo ni siri ya kocha kwa muda huu, siwezi kulitanguliza wakati kocha na siri zake pamoja na kikosi.
Mzee, wewe umekuwepo kwa muda mrefu ukishabikia klabu ya Yanga.
Mchango aliyoutoa bado Mwenyezi Mungu alikuwa na mategemeo naye kwamba sasa kutoka hapa nitakuweka hapa, lakini kawai kabla ya muda.
Ameondoka kabla ya muda wake. Unadhani muda wake sasa hivi ulikuwa ni muda gani?
Muda wake sahihi siwezi kujua kwamba ulikuwa ni muda gani. Angeendelea kuvumilia mpaka kumaliza mkataba wake, ndipo angeona matokeo mazuri zaidi.
Unamshauri nini sasa?
Ninachomshauri hapo alipo ni kukiri tu, unarudi, mimi ni mwana mpotevu, naomba kurudi nyumbani.
Kwa Faisali arudi kwa wanayanga awaombe msamaha na arudi tena kikosi.
Arudi tu kikosini. Yanga hatuna uloo, tunampokea kama mwana mpotevu.
Unawaambia nini uongozi wa Yanga sasa?
Uongozi wa Yanga anawaambia kwamba waendelee na wembe huo huo. Uongozi wa Yanga ni imara na mashabiki ni imara na wachezaji ni imara na sisi wazee ni imara.
Ala, wazee wa Yanga mko imara kweli kweli.
Tuko imara kweli kweli.
Nakuona una nguvu zako zote, umefika uwanja wa Benjamin Mkapa kuishuhudia chama lako Yanga.
Ni sasa.
Unaishabikia Yanga kwa muda gani mpaka sasa?
Kwa muda mpaka sasa hivi naingia mwaka wa 49.
Mzee, miaka 49 unaishabikia Yanga.
Naishabikia Yanga, naikubali.
Ina maana kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea ndani ya klabu ya Yanga kwa muda mrefu sana unavijua na umeviona.
Kuwepo kwa matokeo kushuka na kupanda, kushuka na kupanda au kushuka ni sawa na hali ya hewa katika mzunguko wa dunia. Hayo ni maisha ya kikawaida kwa wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu unapofika wakati wake sasa anasema hapa mlipofikia sasa, ngoja niwanyanyue msonge mbele.
Okay, mzee, nataka uniambie wapinzani wenu au watani wenu Simba wameondolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wewe ile unalichukuliaje?
Kwanza nashukuru sana Simba kwa kazi walioifanya kule Morocco. Walifanya kazi kubwa mpaka mashabiki ilifika mahala wakanywea kushangilia, wakawa kimya. Simba amefanya kazi ambayo mimi namsifia kwamba amekufa kama mwanaume, maana kuingia kwenye matuta ni jambo la kawaida, isipokuwa tu kocha hakuweza kuangalia kwamba wakati kipa anatoa nafasi kwamba mapigo ya penalti mimi siwezi, ndio pale kocha alipopotea.